Kumkaribisha askofu wa Kanaani Bible Church kutoka Marekani. Karibu madhabahuni.
Nimeshamwelekeza huko nyuma, nafikiri anaelewa. Katika jina, endelea, endelea, endelea kumshangilia Bwana. Endelea kumshangilia Bwana. Eti sasa kwa neno fupi. Awali ya yote namshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutupa neema na nafasi hii ya kwenda na kurudi Amerika tukiwa salama kabisa. Amen. Amen. Kuna watu walikuwa wanaomba tufie huko, tusirudi kabisa, tuhamie huko. Mipango yao imegoma. Wengine walitamani tuhamie huko tusije kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba kuweko kwetu hapa shetani tunampa shida kweli. Kwa hiyo maombi yao tuharibikiwe. Wengine nilikuwa nasikia bahati mbaya sana, wachungaji kabisa, nimesikia taarifa za uhakika wanaomba Eti wanaomba Robert apinduke na ndege zianguke. Mtaanguka wenyewe. Mimi na kanisa langu tuko sawa sawa. Amen. Mimi kanisa nalosimamia ni kanisa la Bwana. Kanisa lote linakuwa ni mali ya nani? Ya Bwana. Na kwa hiyo sisi wachungaji, maaskofu hatuna kanisa. Kanisa ni mali ya nani? Kulingana na kifungu cha Waefeso kinasema alilolinunua kwa damu yake. Katika Wakorinto pia inazungumza hivyo. Kwa hiyo sisi tunasimamia majengo tu kama haya ambayo na yenyewe ni mali ya washirika. Mchungaji ni mtumwa tu eneo lile husika. Na mimi nafurahia kuwa mtumwa wa Kristo. Ndio. Kwa hiyo mipango yao imegoma. Piga kelele, imegoma. Nimerudi kwa kishindo na nimepata mapokezi mazito sana tangu Dar es Salaam Airport, Dar es Salaam Kanani Bible Church, Kunduchi, matarumbeta nini nini, nikapata mapokezi makubwa. Finali ilikuwa Karagwe mahali hapa. Vile vile nimepata mapokezi Bukoba, Kanani Bible Church. Kwa kweli ilikuwa ni kila mahali ni kusimama, ni kusimama, ni kusimama, ni hapa ndio umefunga mji wote umesimama. Kweli mlikuwa na kiu ya kumuona baba anarudi nyumbani. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Mungu yuko katikati yetu. Na watu hawa wako imara. Amen. Shetani anajitahidi sana kuwatafuta, ameshindwa. Anahangaika, anapata shida, lakini ameshindwa. Sasa tumekuja kwa kazi moja, kusonga. Nimeenda Marekani, nimerudi salama. Tumefanya kazi kubwa ya kuhubiri Injili katika majimbo mbalimbali ya Amerika, tukianza na Iowa, Colorado, tukawa katika miji ya Colorado ya Spring pia, tukaenda Texas, tukawa katika miji ya Fort Worth pamoja na Houston, na vile vile tukawa katika mji wa Georgia, vile vile tukawa katika mji wa New York, Buffalo. Kote tulipeleka neno la Bwana kipekee. Watu wamebadilika, watu wametoa mawigi yao, wametoa makorokoro yote, wamebadilika, wanamaanisha hasa kwenda mbinguni. Ndio.
Wamebadilika kipekee kiwango cha kufanya tena. Lakini vile vile ni washukuru wale waandalizi wa mikutano hii, akiwepo Bishop Martin Kilima wa kanisa la Philadelphia Community Church kule Marekani. Amekuwa kipekee mzee mnyenyekevu, pamoja na Norbert Raphael. Yuko mtu anaitwa Norbert Raphael, coordinator huyu ama mratibu, anafanya kazi nzuri sana. Wametufanyia maandalizi makubwa bila hila, bila kinyongo, wakiwa na furaha. Wametuchukua moja kwa moja kama sehemu ya Kanaani. Na hata tumeacha kamati kule, tumekwenda. Niwashukuru sana, siwezi kuwataja wote, lakini nimshukuru Mama Clements kule Buffalo, amekuwa na jitihada kubwa sana. Nimshukuru Enoch na mke wake, wametupokea kwa bashasha kubwa sana sana sana. Lakini washukuru watu wa Fort Worth, Mboma, wako watu wanaitwa Leonard na wengineo, January. Wako watu wa Fort Worth, Texas, anaitwa Albert Mumanyi. Huyu ndio coordinator wa pale. Nafikiri nitaeleza vizuri siku za usoni ili muelewe vizuri. Huko Georgia tumepata mpaka kipindi cha kwenda kuhubiri kwenye radio ya pale ambayo inatokeza kwenye radio za kwenye radio ya pale na kwenye Facebook. Lakini huyu mtu anaitwa John Kazilo wa Georgia, tumefika pale kwake mpaka nyumbani kwake. Tumekuwa na connection kubwa. Nafikiri muda mfupi hapa patakuwa patoshi hapa. Tuna mambo mengi mazito. Yaani Kanaani imeenda kwingine kabisa. Imefahamika sio hapa tu Karagwe, yani dunia nzima, kila unakoenda, iwe Saudi Arabia. Mfano mtu amenipigia simu hapa kutoka Oman. Anasema mimi nalipa gharama zote uje Oman, nchi ya Kiislamu. Anasema mimi nitakuandalia namna ya kufanya na watu tulioko huku tunakutazama sana, uje. Sijakaa sawa, mtu anapiga simu kutoka South Africa. Unaonaje kama utakuwa na muda uje South Africa? Sasa imekuwa hivyo dunia nzima. Ninachozungumza unaweza usinielewe, lakini ndiyo hali halisi. Kanaani iko ni another level kabisa. Iko juu kabisa. Huko tuna watoto, nina watoto wengi sana wa kiroho. Kila mtu namuona baba, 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 baba. Uje hapa wengi, yani hivi hivi hivi. Nikisema nishukuru hapa nitashindwa kabisa. Nitakesha. Yuko kule wako akina Nyokwa, akina Kibinda. Nafikiri nitaeleza haya mambo huko baadaye hatua kwa. Ninahitaji miezi miwili niliyotoka ndio nitachukua muda wa kueleza kimoja kimoja. Lakini kubwa kubwa tumepata mlango mpana sasa wa kuhubiri nje. Kwa hiyo tripu za kwenda nje tena sio za kubahatisha. Hivyo ndo tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, mwisho kama tulivyozungumza hatutakuwa tu kijijini hapa tunapigishana makelele hapa. Kila nimeenda kwenda kuhubiri injili watu wanasema nimeuza kanisa. Nimeuzia sio Dangote, sio ili aweke simenti. Kuna mfanyabiashara hapa anaitwa Dangote. Ni aweke simenti, wanakuja mpaka kuangalia, ni ujinga tu. Nimeuza kanisa, ameenda Marekani. Mungu aisha nibariki, niuze kanisa la nini? Mimi ndio natoa hela kwa ajili ya kanisa. Sasa niuze la kazi gani? Saizi Kanaani sio kitu cha kubahatisha, ni mti mkubwa. Mkubwa mno. Kuna wimbi kubwa la Kanaani, itakuwa mti mkubwa sana. Dar es Salaam mmeiona. Imeanza juzi, lakini tazama pale ambapo nimefika. Wameleta matarumbeta kwa gharama zao, kwa nini wamechanga michango? Nadhiri siku moja pale zaidi ya milioni 5. Muda tu mfupi nimefika, watu wanafurahi ajabu sana. Nimekodi matarumbeta. Kanisa limeanza juzi, lakini angalia sale za kwaya za viwango chini safi, watu wamejua kutenda kazi. Kanisa limeanza juzi. Hii ni kuonyesha Mungu yuko hapa. Watu walio rohoni au wenye akili wangesema baba inabidi tuunganike naye. Hii ni Mungu yuko pamoja naye. Kama bahari ya Shamu inagawanyika hivi, hii ni kitu kingine. Lakini kinyume chake wamejaa wivu tu. Wivu unawasumbua tu, wanapiga kelele, wanahangaika na Kanaani, wanapata shida, hawalali. Wanapata shida na kuona Watoe taarifa hata kama sio za kweli, wazitengeneze zionekane za kweli, mtapata shida. Kumbuka sisi hatupati shida kwa sababu sisi hatuna pressure yote. Pressure ipo kwenu. Nazungumza nawe unanitazama kwa YouTube. Pressure ipo kwako. Sisi hatuna matatizo. Nazungumza na unanisikia kwa radio. Pressure ipo kwako. Sisi tunabarikiwa tu. Sema tunabarikiwa. Sema tunabarikiwa. Ngoja. Kwa hiyo huyu mama Ujerumani amesema mimi nikikuleta hapa nataka nijenge kwa gharama zake, atafute kiwanja ajenge kanisa la Kanaani Jerumani. Wako watu wameangalia mtandao, wamenyoa mawigi yao, wametoa makorokoro, wamebadilika. Wanasema mafundisho haya yanatubadilisha, ndio chakula chetu. Hivi nimemisi miezi miwili hii, wamehangaika sana sana. Wamesema safari ijayo usiende tena mwenyewe, uende na fundi mitambo, ili ukiwa Amerika sisi tuendelee kusikiliza tu. Ndio. Nafikiri sasa nitakapotoa utaratibu wa michango wataifanya vizuri sana. Hebu jaribu kuwaza, nimezungumza juzi na watu wa Dar es Salaam kuchangia kwa ajili ya ujenzi unaoanza Dar es Salaam. Watu wametazama, mmoja ananiandikia asubuhi anasema, baba, sasa Mungu amekufikisha salama, tunafurahi sana, tumeanza kula. Yaani jana nimekula kile chakula cha YouTube nimeshiba. Yaani neno lile la juzi la Jumapili nimefanya nini? Nimeshiba, sasa na mimi ninaanza kuchangia. Wamepiga watu muda mfupi wameanza kuchangia. Hii ni hatua. Makofi na vigelegele. Lakini sio hilo, watakuja huku. Tutazidi kuongea wale watatenda kazi, usikose Jumapili. Amen. Nitakapoanza kutoa vitu vya kale na vipya. Amen. Kwa hiyo baraka ni kubwa. Mungu amefanya kazi kipekee. Jambo la kukumbuka, nataka niwafundishe neno fupi kabla ya kuachana. Mko tayari? Tuinamishe vichwa vyetu. Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, saa hii na wakati huu tena tumesimama mahali hapa Kanaani Bible Church Karagwe, na watu wamekuwa na kiu sana ya kusikia kutoka kwako. Umekuwa mwalimu, umekuwa kiongozi katikati yetu, na macho yetu ya kutazama wewe. Msaada wetu watoka kwako. Asante kwa maana unatamalaki saa hii, adui ameshindwa katika jina la Yesu. Amen. Somo letu tunaloangalia lina kichwa kuinuliwa baada ya kushushwa. Kuinuliwa baada ya kushushwa. Kuinuliwa baada ya kushushwa. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili mstari ili tupate picha. Labda tuanze mstari wa kwanza tusome mpaka mstari wa 11. Wafilipi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo. Nitarudia. Basi ikiwepo faraja yoyote katika Kristo, yakiwako maulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Tuseme wote, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali ya mtu mwingine, bali angalie mambo ya mtu mwingine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama wa wanadamu, akajinyenyekesha, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, na kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vitu vya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Mahali hapa Biblia inazungumza kwamba Yesu kwanza anasema muwe na nia moja, wenye mawazo yanayofanana, wenye moyo wa rehema. Ukiwapo uzuri, kiwapo jambo jema, kikiwapo kitu kizuri, anasema ijalizeni furaha yake kwa kuyafanya hayo. Kwa nini anazungumza hivi? Unajua Ibilisi anafananishwa na simba. Simba katika kitabu kile cha Petro Yakobo anasema mshtaki wenu kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Anafananishwa Ibilisi kama simba. Simba ufanikiwa, simba moja akikutana kundi la ng'ombe, kundi la nyati, kundi la tembo, kundi la wanyama wadogo wadogo, anaweza kulivuruga. Simba mmoja, nyati wengi, lakini wote wakafanya nini? Wakasambaratika. Ni kweli. Anapotokea anawatisha. Akiwatisha wanapoteza mwelekeo, wanakuwa confused, wachanganyikiwa. Huyu anaenda huku na wa huyu anarudi, wanagongana hewani, wao kwa wao wanadondoka juu kwa juu, yeye anafika anakamata tu. Ni kweli? Ama huyu anapoteza mwelekeo, anaenda anakotokea simba kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Kunakuwa na vumbi tu, yeye anapata nafasi ya kuchagua nani ammeze. Kwa hiyo Ibilisi, ukiwa na kundi la kanisa, una kundi la watu, mchungaji, Ibilisi utamani anapoingia pale ulishambulia lile kundi, alafu wale kondoo wenyewe wakavurugana. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anarudi hivi, au anagongana wao kwa wao, wanadondoka wote wenyewe. Sijui kama unaelewa vizuri. Kondoo na kondoo wamegongana juu kwa juu. Wafundishe watoto wako kuridhika na hali ulio nayo. Kama hali yetu ni hii ya kula maharage, mwanangu, usiwe na tamaa ya nyama huko nje, turidhike. Mama aliyefundisha vizuri watoto wake, utaona wanaridhika na maisha walio, wananenepa tu. Hawangaishi na nyama zako wewe, wanahangaishwa na maharage yao. Sema amen kanisa. Ukiwa unaongoza zoni kanisa la nyumbani, shetani hutaka kulishambulia, na Biblia inasema wazi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Angalia tena neno hili, Matendo ya Mitume sura ile ya 20 nafikiri, mstari Matendo ya Mitume, utaona maneno haya yanazungumza hivi. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 31. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa linaitwa ni la nani? Aha, lazima ufahamu hili kanisa la Mungu. Nyinyi sio watu wangu, mimi ni watu wa Mungu. Mimi ni mtumwa katikati yenu.
Anasema aliyetuweka kuwa waangalizi, anayetuweka kuwa waangalizi ni nani? Roho Mtakatifu. Kila mchungaji lazima ajue umewekwa hapo na Roho Mtakatifu ulilishe kanisa la Mungu. Kumbuka kanisa hili sio lile la linaloongozwa na mtakatifu fulani Petro, sijui mtakatifu Yohana, hapana. Sio kanisa la namna hiyo. Hii ni kanisa lingine. Kiongozi wake ni Roho Mtakatifu. Amen. Na sisi tumewekwa na huyo. Niliwahi kuzungumza, ninarudia tena. Kama umezaliwa mchungaji na wazazi wako ama yoyote anayenisikia, ukishazaliwa baba na mama wanafanya kazi ya kuzaa, kukufundisha, kufika mahali fulani. Yanayofuata Mungu ndiye anakuchukua sasa, yeye anakupeleka anakotaka yeye. Amen. Samson alipozaliwa wazazi wake hawakujua chochote, lakini Mungu alikuwa na mpango na Samson. Alipomaliza Samson akaacha wazazi wake watangulie mbele, Roho wa Mungu akaanza kumtarakisha, akampeleka kwingine kabisa, akampeleka kwa Wafilisti, akaenda kuoa mwanamke Mtimna huko mbali, hata wazazi wake hawakuelewana naye. Wanasema, mbona umeoa mtu ambaye si kabila yetu, si dini yetu, si mtu wa kwetu? Samson mwanetu, mbona unaanza kukengeuka? Kumbe yalikuwa ndio mapenzi ya Mungu amuoe Mtimna. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, anamtumia Samson kwa sababu tayari ameshaweka karama za kutosha ndani mwake. Amen. Kwa wazazi wa Samson walitakiwa kukaa tu na kusema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Wakati mwingine Samson alifanya vitu mpaka wakawa wanamuonya, unatuhatarisha sisi wazazi wako, tutachomwa moto, unatuletea shida. Kwa nini unahangaika na Wafilisti? Kwa nini usitulie? Kwa nini usifate tabia za wazazi wako? Sasa unaenda unatuletea shida, we mtoto wa aina gani? Lakini walipaswa kuelewa, ukishamaliza kuzaa, Mungu ndiye anayemfanyia kazi yule mtu katika jina la Yesu. Samson akaanza kufanya vitu vyake akitumiwa na Roho Mtakatifu, akabomoa ngano za Wafilisti, akavunja mageti yao, Roho akawa anamuingia anafanya mambo ya kushangaza. Mwisho wazazi wakaja kuelewa hii ni kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo na wachungaji tukizaliwa popote pale, Mungu akianza kukutumia, ukishazaliwa, Mariamu na Yusufu alimzaa Yesu. Yesu akawa harudi nyumbani kwao kwa muda wanaotaka wao. Wakalazimika kwenda kumtafuta. Uko wapi? Mbona umetutabisha wazazi wako? Tumekutafuta mchana kutwa. Mungu alishaanza kufanya naye kazi. Kama ni mchungaji unaelewa vizuri, ni bishop unaelewa vizuri, unaelewa yule kijana, yule mtumishi, yule kiongozi. Kama mimi naongoza kundi, najua yule mtumishi, yule mchungaji fulani, najua Roho Mtakatifu ameanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi nasema mapenzi ya Bwana, unampa mwongozo tu, unampa mwongozo tu. Sasa ukisikia sauti tena, nenda ujue Mungu amekuita. Eli anakuja kuuliza, ni wewe umeniita? Samueli anamuuliza Eli, ni wewe umeniita? Anasema hapana. Ni wewe umeniita? Mwisho anamwambia sasa nenda, ukisikia sauti sema nipo hapa, sema mtumishi wako. Eli alishaanza kujua huyu mtoto Samueli Mungu ameanza kufanya naye kazi. Amen. Akawa anampa maelekezo tu. Naongea na watu hapo. Kwa hiyo na vile vile ukisha kuwa rohoni, badala ya kuwa against na Pastor Robert, against na mtu fulani mahali pengine, fanya naye kazi. Amen. Ujue tayari Bwana amemchukua sasa, anafanya naye kazi. Amerika, Sweden, Ujerumani, anafanya naye kazi. Anafanya naye kazi vijijini, Chaitoko, cha Mkuguta, huko Nyakibimbili. Anafanya naye kazi. Ukishaona mchungaji, jiunge naye badala ya kushindana naye. Utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Kuna mtu anaona kama ninavyoona hapa? Sikiliza, jitunze nafsi zenu kwa lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Haleluya. Kuna watu wanawazuia watu, msiende huko, mimi ndio mchungaji wenu, mimi ndio sijui majina gani, padri wenu. Hapana. Kanisa ni la nani? Aliyenunua ni nani? Aliyelipa Gharama ni nani? Uwe mchungaji, uwe askofu, uwe ni mtumwa. Mimi ni mtumwa. Na nafurahia hali ya kuwa mtumwa wa Kristo. Na sina mtu. Nyinyi ni mali ya nani? Mimi nimetumwa tu nifanye wajibu wangu mpaka dakika yangu ya mwisho, miaka niliyopewa ikiisha duniani, nami ninalala kama wengine walivyolala. Kwa hiyo nitatoa hesabu tu kwa kundi. Kama mtu kimtuma ng'ombe anatoa hesabu tu, lakini hawezi kusema zile ng'ombe zilizoko porini ni za kwake. Ni kweli? Ni ng'ombe za tajiri. Mimi ni mtumwa tu hapa. Huwezi kuuza ng'ombe wala kuchinja ng'ombe kama unavyotaka. Wewe ni mtumwa, lazima utoe hesabu. Huyu nikimchinja, hata akipotea lazima upeleke hesabu kwa boss na ushahidi wa ngozi kwamba ameliwa na mnyama mkali, otherwise utadaiwa. Ninasema na watu hapa. Leo nataka nikufundishe masomo mazito mazito. Hivi ndio tumekuja, hii ndio chai. Kaa tayari usikie neno katika jina la Yesu. Kwa hiyo wachungaji, kama unanisikia, we ni mtumwa. Ukiwa Kyaka we ni mtumwa, ukiwa Bukoba we ni, ukiwa popote wewe ni mtumwa. Wao au kondoo nao wachunga sio mali yako. Lazima akifa mtu utatoa hesabu kwa nini amekufa. Lazima watunze kama Mungu anavyotaka watunze. Haleluya. Mwenye masikio, ukiwa na kuku au ni wakwako, unaweza kuchinja unavyotaka. Wanaitwa wakwako. Nguo zako unaweza kuamua kuzichoma moto, alafu kabaki na moja tu. Ni maamuzi yako, ni za kwako. Hakuna mtu anayesumbuka na hilo. Lakini huwezi kuua mtu kwa mali umetumwa kondoo ama kuku za watu wengine, unachinja tu. Utatoa hesabu. Kwa sababu hawa watu ni mali ya nani? Nitaka nitoe ufafanuzi wa maandiko hayo. Sasa tusogee mbele tena. Mstari wa ngapi? Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu kwenda zangu Marekani anasema mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihudumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Nasikia ya maneno. Kwa hiyo akaanza maombi baada ya kujua hilo. Ukitoka kwenda Marekani, huyu ananyanyua. Ukitoka kwenda Sweden, Ujerumani, huyu ananyanyuka. Ameuza kanisa. Oh, sijui ameenda wapi. Ameenda huko hatarudi tena. Sijui anataka hela. Oh, sijui maneno gani. Kelele zitakuwa nyingi tu. Na hata inafika mahali kelele zinaweza hata wewe kukuchukua tu. Unajua mbwa akiingia mahali, mbwa mwitu ama simba, unapoteza mwelekeo. Hata kama ulikuwa imara unakula majani, ukisikia unaweza ukaenda hivi badala ya kuelekea. Kelele zikiwa nyingi zinabeba hata wewe unaweza kuona umeungana nao. Amen. Na wewe unaweza kuchukuliwa tu, kelele zimekuwa nyingi. Ni kazi ya mbwa mwitu kuingia kuyumbisha kundi. Biblia inasema muwe imara, muwe na nia moja. Wakati wa vurugu mechi zile zilizotokea hapo nyuma, tumekuwa imara. Amen. Wamejaribu kulivuta kundi, limeshindikana. Wamejaribu kuvuta kundi waandamie wao, imeshindikana. Wameleta mchele, maharage, kuku, nguruwe, nini, kila aina, mpaka tambi. Njoni, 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 imeshindikana. Sasa mpaka leo jamaa zangu hao hawajaridhika. Wako hivyo wanajaribu kuvuta wanafunzi wafanye nini? Lakini wataishia kushindwa tu. Amen. Wataishia kiwa na nia moja. Hapa ni washukuru kwa sababu wamejaribu sana, hata wengine kupiga kelele, wameuza kanisa, wamefanya nini? Wameishia kufanya nini? Tumeingia kwa kishindo leo. Tumezunguka mtaa mzima na kuwathibitishia mliyesema hayupo, huyu hapa. Wamenyamaza, wamenyamaza, yupo mfunga midomo.
Kaifunga midomo. Watafute lingine. Na niwaambie, Marekani nitaenda tena, na sio Marekani tu sasa, karibu nchi zote tayari kuna mialiko mpaka Uingereza. Nitaenda. Yaani ninavyokuambia utasikia haya ninayozungumza, utaona tu na paa. Julius International Airport Dar es Salaam. Pale kuna viwanja vile, kuna cha kimataifa na loko wanaita cha ndani. Kimataifa kiko kimataifa kama wanavyopita kwenye maviwanja makubwa huko. Rais wetu amejitahidi sana kutengeneza kiwanja kizuri kile cha international. Unakuta viwango vile nilivyovikuta kule, nimevikuta kwenye kiwanja cha pale ambacho ni kipya amekitengeneza. Vile vile kizuri sana. Kabisa, kiwanja kizuri, unashuka yale niliyoyaona kule. Vyoo, namna kuingia ndani, lile dude la kwenda kwenye ndege pale, unaingia unakuta kama nilivyoshuka kule kwenye viwanja vya New York, kwenye viwanja vya Amsterdam, kwenye viwanja vya Chicago, na viwanja mazito haya, nikakuta na viwango. Rais wetu amefanya kazi kubwa. Mseme mseme, lakini haki yake mpeni kabisa, yani kabisa, hata kama watu watawashawishi vipi, labda kwa sababu tuko tu kijijini hatutoki, lakini kazi inayofanyika ni kubwa. Mimi nifikiri angestahili pongezi kutoka kwa watu. Kinyume chake, hata ukimpongeza kuna watu wanakulaani. Hii ni ajabu sana. Lakini sisi lazima tuseme kwa sababu tunaona kwa, sio hadithi ya kuchukuliwa, unaona kwa macho. Kama mimi ni askofu naona kwa macho. Kwa hiyo lazima kuna jambo. Nimeingia kwenye maviwanja hayo, kiwanja kinatoka hapa, kinatoka Murushaka, kinaenda mpaka Mgakorongo au kuzidi hapo. Kwa hiyo kuna terminal nyingi za ndege hapa, wanaingia hapa, naingia hapa. Kusafiri ni treni tu, ili kuwahi ndege yako inaondoka wapi. Lazima uwe sharp, uwe unajua lugha, unajua kuconnect ili kuwahi, hasa kama una connect kutoka Afrika kwenda Marekani kupitia Amsterdam. Unashuka una connect ndege, ukichelewa ndege inaenda zake. Lakini Mungu ametupeleka huko tukapata exposure kubwa mno. Amen. Kubwa mno, sio ndogo. Sasa wale wanaolalamika leo, Mungu ametupa sio Marekani, tutaenda kila. Kwa hiyo shughuli wanayo sana. Sasa tukiondoka tena watafute lingine. Leo ameuza simenti, yako wapi? Tuko hapa tunaendelea kupiga injili. Tumeenda kule Marekani, tumehubiri neno lile lile kama ambavyo tumehubiri hapo. Zito. Lakini watu wakimbii wanasema, baba endelea kusema maneno hayo hayo. Nimewaambia sikuja kutafuta hela yenu bali roho zenu. Nitahubiri injili ile ile. Na kama muwezi, bora mtoke nje mwende makanisa mengine. Wakasema sisi baba tumekuona muda mrefu, tunataka tumekuja hapa kwa ajili yako, sema tupone katika jina la Yesu. Watu wale wanyenyekevu sana, wana upendo mwingi sana, wanakuwa na shauku. Hata kesho ningewaambia ninarudi, wangenipokea kwa mikono sita. Amen. Kote kuna majimbo hatukuyafikia kabisa. Watu wa Boston, Florida, sijui ni wapi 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 huko. Majimbo yote haya bado. Kwa mfano yuko mtu mmoja kutoka Boston anasema, mimi ukifika hapa nitahakikisha tu nimeshaongea na mchungaji wangu, tutakuleta mpaka hapa. Wako huko. Huko sehemu za New York City hali ni hiyo hiyo. Ni Washington hali ni hiyo hiyo. Watu wamepona. Ngoja nikupe mfano. Watu wamefunguka kweli, wamepona. Unapoenda kuombea, sio wote lazima wapone. Kuna wale ambao wamejaliwa kupona, watapona. Na wengine unawaacha na magonjwa yao. Mimi sio Mungu kwamba nitaponya kila mgonjwa, hapana. Mimi sio Mungu, mimi siwezi kujua unaponaje. Nimepewa neema tu ya kuomba. Kwa hiyo wako wengine wamebaki na ugonjwa wao, lakini wako watu kuna maji yakitibuka, anaingia mtu mmoja anapona, wengine wanabaki kuomba. Kama hujapona leo, huenda ukapona kesho, huenda ukapona mwaka mwingine tena tukija. Amen. Sasa nikupe tu habari za watu waliopona kwa ufupi sana. Watu wamefunguliwa, walikuwa waendi shule. Kwa mfano nilikuwa South Dakota ama Hapana, ilikuwa ni Georgia. Alikuja mtu mmoja akaniambia, mwanangu, unamuona mchungaji aendi shule, amekwama kwenda shule hii miaka mingapi, anameza dawa kila siku, anameza dawa, meza mpaka dawa zimeshindikana. Alikuwa na ugonjwa si wa tumbo, si wa nini ule. Baba, naomba muombe Mungu wako huyu, kama kweli yupo anaweza, na mimi aniguse, mwanangu ndio huyu huyu pekee. Nikamwambia Mungu usihangaike, ngoja nizungumze na Yesu. Nikamwombea. Nikiwa ni New York, anasema baba, yule mgonjwa yuko shwari, anaenda shule na amezi dawa tena. Wako watu wamefunguliwa vifungo vizito sana. Tungekuwa na video lakini kwa kuwa tulienda kujenga kitu fulani, vitu vingi hatukurekodi, hatukuwa na kamera, hatukuwa na chochote. Nafikiri safari ijayo tutaweka mambo sawa sawa. Amen. Tutaweka rekodi vizuri. Kwa hiyo sasa wengi namna hiyo ningeleta hadithi zao tusingeweza kukumaliza hapa. Lakini kwa ufupi, furaha yao ni kubwa na sisi furaha yetu ni tumezaa sana. Tuko hapa lakini tumezaa. Watu wamesema tunaomba tutoe sare za watoto wote wale. Tunaomba tuwabariki wachungaji wako walioko vijijini huko, tununue hata viwanja kwa gharama zangu. Kwa mfano mama Clemency amesema naomba utafute viwanja wale wachungaji wote, mimi nitanunua viwanja kwa niaba yao. Anasema nafurahia akiona hivi mlivyovaa, mnavyoshangilia. Wao wanatamani kuwa kama nyinyi. Mmekuwa harufu nzuri ya kupendeza. Mmekuwa mfano mzuri wa kuigwa. Hiki ndicho Yesu anachokitaka. Mungu anasema badala ya kukaa kurumbana, kupiga kelele, huyu ni nani? Tuunganike tufanye kazi. Yesu anarudi. Huko duniani hali ni mbaya sana. Kila mtu Mungu akija anataka matunda, akukute una watu, una roho za watu uliowaleta. Uchape kazi. Yaani Mungu anachotaka, hubiri injili. Kama tumepata neema kwenda huko Amerika ni kupiga gospel yenyewe, ili angalau Bwana tumkusanyie roho hii. Na Mungu anipe neema, nitafundisha kweli hiyo mpaka ninakufa. Tunakwenda kukusanya matunda kwa uzima wa. Tusikae kwenye marumbano, huyu kafanya hiki, yule kafanya kile, wala hatuna haja kushindana na mtu yoyote, wala ushindane naye. Kama anapiga kelele juu ya kanisa, juu ya mchungaji wako, mbariki tu. Amen. Achana naye, anakupotezea muda. Achana naye. Oh, tumefanya hiki, sisi hatuko kwenye mashindano. Biblia inasema msishindane. Fanyeni kazi, kila ambacho Mungu amekutuma fanya hicho. Mwenye masikio hivyo tu namna hiyo, bila kuangalia habari za mtu mwingine. Wewe fanya tu ambacho Mungu amekupa ufanye, baraka zitakuwa kwako. Sisi leo tumeinuliwa Kanaani nchi nzima, lakini tumetoka wapi? Historia inaonyesha tumetoka mahali pakulia. Tulivurugwa, tukaletewa vitu chungu mzima ambayo hatuna haja kuvizungumza. Lakini ndiko tulikotoka huko, hawa waliotushusha na kutubeza ndio wametuinua juu. Kwa hiyo ujumbe wangu kwenu, usiogope ukibezwa, ukikandamizwa, ukiteswa na mume, ukipata mateso na watu wakakucheka, yale ndio mafuta. Kawaida ya watu wengi upendwa kusifiwa tu. Umevaa vizuri, umeimba vizuri kwaya, umepiga ni picha nzuri, umependeza. Uoni ugomvi na mtu kama unasifiwa. Sifa hizi ni za wanadamu. Kwa Mungu ni tofauti. Ukitaka kuonekana umependeza, lazima uwe chukizo kwa watu. Ukiokoka kwa mume atakuona umechukiza. Ukinyoa mawigi atakuona umefanya nini? Lakini kwa Mungu ukishushwa na watu ndio unainuliwa. Kwa hiyo huwezi kuinuliwa kwa kusifiwa. Kama hivi tumefanya kazi, tulitegemea kuna sifa, lakini Mungu akaja kinyume kuituinua kwa mgongo mwingine.
Kwa hiyo na wewe ukichukiwa, ukiona kanisa linasemwa, mchungaji wako anasemwa, ujue ndio tunapandishwa. Kwa hiyo wale wanaosema tuwape nafasi wafanye nini? Waseme zaidi na zaidi tena, ili tufanye nini? Wape mlango waseme. Mwasi huyo, Absalomu huyo, Yuda huyo, majina yoyote ya waasi kwenye Biblia nitapewa. Amen. Sijui wewe ufai. Oh, tapeli. Anakuja kwa tapeli. Kazi yake anafanya kwa hila. Atauza kanisa. Amekuja kusaini mikataba. Oh, sijui ameuza kanisa, ameondoka. Waache waseme. Yale ndio mafuta. Nasema yale ndio mafuta. Angalia juu huko. Amen. Sasa amen. Vitu kama hivyo vinavyopita huko juu yako. Unge. Aha. Amen. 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 Ungevipata sangapi kama ungekaa kwenye kusifiwa? Lakini waacha wakushushe, Mungu akupeleke juu kwa jina la Yesu. Sasa tunakwenda viwango vingine. Semina hii ya mwezi wa 12 inakuwa viwango vingine. Amen. Kwa hiyo kama kuna mtu anakushusha, kuna mtu anakusema, kuna mume anakushusha, kuna watu, kuna majirani wanakusema, wewe endelea kusonga mbele. Amen. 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 Waache watu waseme. Waache watu waseme. Waache watu waseme. Acha watu waseme. Waache watu waseme. Waache watu waseme. Acha watu waseme. Acha watu waseme. Acha watu waseme katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama wakati mwingine tunafika mahali tunawashukuru wale waliotubeza na kututakia mabaya, Yesu ametupa mema. Yesu ametulipa mema. Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu. Acha watu wakutakie mabaya, Mungu akupeleke juu. Hakuna namna nzuri kama mtu akikushusha na kukubeza. Kama ni mchungaji upo kwenye kituo, acha watu wakuseme vibaya. Kama ni mtumishi wa Mungu kokote unanisikia, acha watu wakuseme vibaya. Yale maneno mabaya wanayokusema ndio Yesu anayatumia kukuinua. Katika jina la Yesu. Sikiliza. Ndio maana Paulo, mitume wa kwanza walichinjwa. Simama hivyo hivyo. Mitume wa kwanza walichinjwa. Ukichinjwa ndio unaingia mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni tu unapaa namna hii. Hamna. Unapaa ni kama ndege. Unachinjwa. Unauawa. Ndio mlango wa kuingia wapi? Mungu ndio kauweka huo. Kwa hiyo hapa mabaya Mungu anakupa mema. Ukisifiwa na watu Mungu anakushusha. Kwa hiyo chagua mabaya. Watu wakikusema mwanamke yule ana kihelehele, mama yule ana kihelehele, mama yule anajipendekeza, anapiga vigelegele na kwa ajili ya kihelehele, baba yule yuko vile, anajifanya yeye mtakatifu sana, anajifanya yuko vile. Hata ukikuta ni viongozi wenzio, wapende. Amen. Wale ndio chanzo cha kuinuka kwako. Ni hao. Sasa hawa wakiondoka utainuka. Tusipowaruhusu watu atuseme hatutainuka. Wache waseme. Lazima uchinjwe. Biblia inasema katika Warumi 8, mchana kutwa tunauawa kwa ajili yako. Lazima uawe. Kwa hiyo mji wote ukitaharuki, oh, wale wameuza kanisa, nyinyi nendeni kusema sisi ndio tumenunua. Ndio. Kama ameuza sisi ndio. Lakini huu ni mwanzo tu, ndio kwanza ziara ya kwanza. Zitakuja mpaka watazusha mengine. Lakini kwa kujifunza hivi mkawa imara, hamtayumbishwa na mtu yote. Hata atoke mbinguni, atoke duniani, hamtayumba tena. Watakuja na kuondoka, kishao wataikuta iko vile vile. Amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, yangu ni hayo. Kubali kushutumiwa. Na Musa kwa kulijua hili aliamua akasema, ni heri nikae na watu wanaoshutumiwa kuliko kukaa na watu wanaokula pilau ikulu. Amini akina Musa ambao wanakula nini? Pilau kwa Farao. Haleluya. Ni Musa alikuwa na uwezo, alikuwa ni mtoto wa mfalme. Alikuwa anakaa ikulu, lakini kaamua mwenyewe kwamba eli nikae na huyu na watu wa Mungu, nipate mateso na watu wa Mungu. Hiyo ni Waebrania 11. Amen. Eli nikae na hawa kuliko kukaa ikulu. Haleluya. Kwa hiyo vile vile sisi nasi ni bora tukae kama watu wanashutumu, tukae huko. Mmeuza kanisa, mbele sisi ndio tumeweka sahihi. Ameuza kanisa, sisi ndio tumenunua. Basi umemaliza. Na Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Sasa kila mmoja baada ya leo ajifunze, atafute watu wa mshtumu, sio wa kusifu. Amen. Sio wa kusifu, wacha wakuseme kwenye mitambo, acha wafanye nini? Hata ukifika mahali ukalia kwa kuonewa, lia, alafu ukimaliza kulia sema Mungu asante kwa mafuta haya. Lia tu kwa ajili ya uchungu, lakini baadaye useme Bwana asante kwa mafuta haya. Sijui, nataka mjifunze.
Nataka mjifunze, shutuma hizi ndio zimetupeleka juu. Shutuma ndio zimemuinua mchungaji Robert. Kwa hiyo na wewe ukishutumiwa usilalamike. Jua Mungu anataka kupeleke daraja lingine kabisa. Mwenye masikio, mwenye masikio. Neno langu lilikuwa fupi hilo. Vipindi vitaendelea kwako unayetazama YouTube. Jumapili tuko hapa, vipindi vinaendelea. Mwenye kusikia, Alhamisi tuko hapa, vipindi utaendelea kupata. Mlikuwa mmemiss masomo, sasa yatakuja mfululizo. Mshike mkono jirani yako, ambie usiogope kusemwa na watu. Mshike aliye nyuma yako, ambie usiogope kushutumiwa. Sasa baada ya hili na waachieni baraka za mwanzo mwanzo hapa. Uko tayari? Weka mikono yako juu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa watu ambao wamesikia neno lako, wamempokea mtumwa wako kwa bashasha, kwa mapenzi yale ya juu sana. Mkono wako ulio hodari na kusii Bwana uwabariki. Angalia mizigo yao, maumivu yao na mateso yao na machungu yao, uyageuze kuwa baraka. Bariki ofisi zao, bariki kazi za mikono yao. Mungu wainue, kiroho chao kiwe juu, hata wale wanaorudi nyuma wawe daraja la watu wanaoenda mbele. Mkono wako ulio hodari uwabariki watumishi hawa, hata mwenye maradhi, mwenye mateso, kwa jina hili la Yesu apokee uzima. Pokea, pokea. Mungu akupe fedha. Fedha yako ina thamani machoni pa Bwana. Yeye ambaye mpaka sasa hajalipa ada, Yesu na ada ya kongamano la mwezi wa 12, Bwana afungue milango iliyofungwa. Pokea. Weka mikono juu kabisa, nasema Yesu napokea. Sema Yesu napokea. Sema Yesu napokea. Sema Yesu napokea. Bwana anayemtumikia akupe ulinzi wa kipekee na familia yako, akulinde dhidi ya kazi za wachawi, dhidi ya kazi za giza. Mungu akupe ujasiri wa kusonga mbele, hali yote ya kukata tamaa ishindwe. Akiingia simba kwako umkabili kama Masai ambaye hana woga, nawe usiwe na woga, usimame imara ukiitetea Injili katika jina la Yesu. Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu. Mungu abariki kiroho chako unapoenda kuzaa watoto. Wale watoto uliowazaa Mungu awabariki. Akupe kumalizia kwa nguvu ya uzazi kuliko kitu kingine. Akupe kuimba kwaya kwa bidii, kwa ni mitambo kwa bidii. Na yale ya nyuma yaliyopungua Mungu akutengeneze uwe imara, uwe chombo kiteule cha kumtumikia Bwana. Ule udhaifu ulio katikati yako ushindwe. Bwana akupeleke juu. Sema ninaenda juu. Naenda juu. Nakwea katika jina la Yesu. Amen. Kanaani hiyo Uingereza. Kanaani hiyo ni Sweden. Kanaani hiyo Ujerumani. Kanaani hiyo South Africa. Kanaani hiyo Amerika. Makofi na vigelegele. Bwana awabariki.